Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, nafikiri wachezaji wote physical mentality wako vizuri kama ambavyo mmeweza kuona. Tuna siku ya tatu leo na siku ya tatu inaingia ya nne. Nafikiri mimi naamini tumeanza vizuri, sio kwa mujibu wa wachezaji ambao wanapoadapt na nyenyewe mashahidi wanajaribu kuhakikisha kwamba wanafanya kile ambacho tunawaelekeza, inatia moyo na tuna group nzuri kwa sasa. Kwa hivyo tuna matumaini kiasi fulani, sio ambayo naamini tutacheza vizuri katika mchezo wetu unaofuata. Kwa hivyo maandalizi kwa ufupi yanakwenda vizuri.
Tunacheza na timu namba 1 Afrika, labda mikakati yako ikoje?
Mimi nafikiri tunahitaji kuwaheshimu, sio kwa sababu kama ambavyo umesema namba moja ni timu nzuri, hakuna mtu ambaye anapinga hicho, sio. Lakini tumekutana nao mara nyingi, imekuwa sio wageni na kucheza na wao. Wana uzuri na wana weakness vile vile. Mimi naamini kwamba tukijipanga vizuri tunaweza tukafanya vizuri. Tumekuwa tunakutana nao mara nyingi na ukitizama zile mechi zetu ambazo tunacheza na wao hakuna kitu kikubwa zaidi ambacho tunakiona, lakini tutajaribu kurekebisha yale makosa ambayo tumeyaona, sio. Na naamini kwa sasa tuna wachezaji ambao wana improve siku baada ya siku. Nafikiri itakuwa mechi moja aina yake, sio. Kile mara ya mwisho tulifungwa 2 na 2-2, ni sio mingi kimpira, ni football manake. Sema tulifungwa nyumbani, lakini mimi nafikiri ni hatutaki kuiangalia mechi iliyopita, nataka kuangalia mechi ya sasa kwa sababu wana wachezaji wengine wapya na sisi tuna wachezaji wengine wapya. Nafikiri itakuwa mechi nyingine, dakika 90 nyingine nzuri tu. Kwa hivyo of course tulipoteza mechi yetu ya nyumbani, sitaki kuizungumzia kwa sana, lakini mimi naamini kwa sasa tuna kikosi kizuri na tunaweza kuchallenge na mtu pale popote pale. Nafikiri tutaanza safari yetu kuondoka kesho, sio? Tumekaa hapa kwa siku 4 hizi, atmosphere nzuri, watu wa Tanga wametukaribisha vizuri, tumefanya mazoezi katika uwanja hapa, kila kitu kilikuwa kinaenda sawa. Kwa hivyo nafikiri tutaanza safari yetu ya kuondoka kesho usiku. Tutamalizia mazoezi kesho and then usiku tutaanza safari ya kuondoka.